Kaunti ya Murang'a sasa wanageukia kilimo cha miti ya malisho ya mifugo inayofahamika kama Trichanthera. Hii ni katika juhudi za kujihakikishia lishe ya kutosha kwa mifugo wao kwa gharama nafuu. Mmea huu ambao asili yake ni Amerika Kusini sasa unatajwa kama suluhisho kwa kuongeza mazao ya maziwa huku wakulima wakipunguziwa gharama ya kununua lishe dukani. Dennis Otieno anaarifu kwenye makala ya Kilimo Biashara.
Katika vilima vya Ithanga, kaunti ya Murang'a, mmea huu unaofanana na ua refu lenye majani mapana unaanza kubadilisha maisha ya wakulima wadogo. Mmea huu ni mojawapo ya miti ya malisho kwa mifugo.
Trichanthera ni aina ya mti ambayo unaiona hapa nyuma. Mwanzo imetoka Umarekani, na kitu ambayo ilituvutia kwa hii mmea ni wakati tuko kwa ukulima yetu, tunaona bei ya vyakula vya unga yenye tunanunua kwa duka inaenda ikiongezeka kila siku, na sasa tunatafuta suluhisho.
Kang'ethe alianza safari yake na vipandikizi vichache. Miaka michache baadaye, shamba lake sasa limejaa mmea huu unaostahimili udongo wenye asidi na usio na rutuba nyingi.
Tusema kwa ekari moja tunaweza panda mimea 4,000, na tunasema kwa uzalishaji wa majani itakupatia kama tons 15 kwa hekta moja kwa mwaka moja, na unaweza vuna kila miezi 3.
Mbali na kustahimili mazingira magumu, Trichanthera ina virutubishi vya juu zaidi ikilinganishwa na nyasi za Napier.
Kitu ya maana ni matawi. Unakata matawi ambayo unaweza kupatia mifugo yako ikiwa bado ni green, au kama ni mingi unaweza pia kausha uweke, na unaweza patia ng'ombe, mbuzi, kondoo, nguruwe, sungura, kuku na bata.
Wakulima wanahitaji tu kupalilia, kuweka matandazo ili kuhifadhi unyevu na kuhakikisha nafasi ya kutosha kati ya mimea. Hata hivyo, changamoto kubwa bado ni uhamasisho na upatikanaji wa miche.
Vikundi vya wakulima vinasaidia kusambaza, wakikuja pamoja wapate ile vijiti wapande kama nasari, alafu wanashare na wakulima wenye members wao. Itasaidia sana kupenetrate sehemu mingi kwa wakulima.
Dennis Otieno, Runinga ya Citizen.